Hata sasa wewe ni Ebenezer. Oh, Ebenezer, Ebenezer, Ebenezer.
Uinuliwe tena miujiza Yesu, inuliwa, umetenda mema mema. Yesu wewe, Bwana yoyo, kazi yako ya msalaba ilitufanya tuwe salama. Inuliwa, umetenda mema Yesu wewe. Umetenda mema Yesu, umetenda mema. Mwana Mungu wa miujiza ni wewe. Kazi yako Bwana Yesu ya thamani kwetu wewe. Hakuna Mungu wa kufanana na wewe. Bwana umetenda mema. Oh, umetenda mema. Oh, umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema.
Maana kazi ya Roho Mtakatifu haipo katika kanisa. Nguvu ya Roho Mtakatifu ni nini sasa? Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya nini? Mimi nikapita pembeni, yani wala sikubabaika wala sikutetereka. Nikamwangalia tu usoni, nikamsalimia, nikapita pembeni kwa sababu najua ninaye Roho Mtakatifu. Mafuta ya nini? Sinaweza nikachukua hata mafuta yangu nikajipaka mwili mzima kama naona kabisa mambo yameshindwa kwenda. Na yabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na imani na neno la Mungu lisilobadilika. Hata kama kizazi kinaelekea huku, neno la Mungu inasema tuelekee huku, sisi tuelekee huku. Bwana Yesu asifiwe. Tusifuatane na namna dunia inavyoenenda. Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ina maana wale wote wanaotembea katika laana hawajalikubali neno la Kristo. So wakati mwingine kuna watu, mimi nakumbuka na kakangu mmoja, nadhani alikuwa ni nabii. Yaani kwa mfano ukatoka hapo ukaenda ukafanya mambo yako ukarudi, atakwambia mambo yako yote uliyoyafanya. Hata sehemu uliyopita atakuhakikishia. Lakini baada ya muda ulivyoendelea, baada ya kupata mapokeo mbalimbali, akaanza kutoka katika mstari. Hivi jiulize, Mungu alivyokuwa amekukusudia kipindi umeokoka na sasa hivi ulivyo ni sawa? Mbona mwanzoni ulikuwa muda wote utaki kukwepeshwa na utaki kubabaishwa na kitu chochote. Lakini sasa hivi kwa kadri unavyozidi kupokea mapokeo mbalimbali ndivyo unavyotoka katika mstari. Ni kweli Mungu alikuwa amekukusudia hivyo kanisa? Kanisa ni mtu mmoja, naongea na wewe. Ulianzaje na utamalizaje? Tuzingatie hilo. Kumbuka namna ulivyokuwa umeanza na sasa hivi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu halibadiliki, ila watu ndio wanaobadilika. Mwili unakuambia twende huku na wewe unafuata.
Sikiliza, nitajie wanyama.
Na ndio maana tunausuluhisha mwili huu kwa kupitia maombi, kwa kupitia kulisoma neno la Mungu, si ndio?
Nitajie wanyama hawa watatu. Mmoja, naanzia huko, naanzia huko.
Naongea uongo watumishi wa Bwana.
Taja wa kwanza.
Wa kwanza wanaotambaa
Hivi tuchukulie mfano, mwezi mzima usifunge.
Wanyama tu, nitajie tu wanyama wote tunawafahamu.
najua
Wewe kula kuanzia asubuhi hadi
Wa kwanza.
kobe, nyoka,
jioni, milo mitatu au minne zaidi, mwezi mzima. Alafu mwezi ujao utanipa feedback.
sungura.
Wow. Na wewe?
Mimi nitamalizia la kwangu kuku,
Kama umewahi pitia hiyo hali, nadhani utakuwa unaelewa
Kuku ni ndege. Wewe wa kwanza.
ng'ombe, mbuzi.
namna mwili ambapo ulikuwa umekupelekesha.
Sawa, wewe.
Siku zote nia ya mwili ni mauti. Wakati mwingine mwili unakwambia rudi, mbona ulikuwa mahali fulani ulikuwa na amani sana.
Wow. Sasa
Wakati mwingine mwili unakwambia mbona wakati ulikuwa haujaungana na walokole ulikuwa na furaha.
ilipofika siku, nimesema ni siku ya ngapi? Siku ya sita. Nimesema siku ya ngapi?
Haijalishi kulikuwa na matatizo wapi.
Siku ya sita ndipo Mungu alipoumba nini?
Akili yako inajishauri yenyewe.
Aliumba viumbe, sawa?
Lakini kumbe nia ya mwili ni mauti.
Aliumba wanyama pamoja na nini? Na viumbe vinavyotambaa.
Na ndio maana wengi wao Wamekufa kabla ya wakati wao, ni kwa sababu ya kuufuata mwili.
Sawa. Samaki ni siku ya tano. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama na wanyama wanaofanyaje?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku zote tutambue kabisa huu mwili utabaki Kwa kuna kila sababu ya kuushurutisha, kuna kila sababu ya kuambia mwili tulia.
Wanaotambaa. Sawa eh? Nimesema wanyama wanaotambaa mmoja ni nani? Wewe.
Nyoka.
Wewe.
Kwa mfano tuongelee kwenye habari ya chemipeni tunaoamka usiku.
Ah, sawa.
Mwili unakwambia lala kidogo, huoni baridi?
Sasa hii inatoka kwenye kitabu cha Mwanzo 24.
Japo hata shida kidogo, mpaka nusu saa hivi.
Umesikia Elisha? Tunataka kutusomee kwenye kitabu cha Mwanzo 1:24.
Unashangaa masaa 3 Tunaambiwa usimame hapo bado.
Umeiona wapi?
Bwana apewe sifa.
Chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Shetani yuko wapi vile amesema?
Kwa tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Wapi? Hebu kanyaga, kanyaga, mkanyage, mkanyage shetani kwa nguvu tena.
Wazazi wangu, matendo ya mwili ni mengi sana. Uzinzi, uchawi, uasherati, yako kibao.
Vizuri sana watoto wazuri. Jipigeni makofi.
Ili tuweze kuyashinda haya mambo, tunamhitaji Roho Mtakatifu.
Jipigie makofi.
Kwa sisi tuliookoka, Roho Mtakatifu tunaye.
Kasikilize hadithi. Simulia hadithi.
Ila tunachohitaji
Wangapi wanaamini jina la Yesu limetukuka zaidi ya chochote? Wanaungana na sisi, hebu cheza kwa Yesu. Haleluya, haleluya! Wapi vigelegele wa mama? Wapi vigelegele kwa Yesu? Basi unaweza kwenda tu namna hii, twende tu namna hii, cheza tu taratibu kwa Yesu.
Haleluya. Inatosha kabisa, inatosha.
Nitalisifu jina la Mwokozi wangu Yesu. Jina la Mwokozi wangu Yesu. Nitalisifu jina la Mwokozi wangu Yesu. Jina la Mwokozi wangu Yesu. Nitalisifu jina la Mwokozi wangu Yesu. Jina la Mwokozi wangu Yesu. Nitalisifu jina la Mwokozi wangu Yesu. Jina la Mwokozi wangu Yesu. Nitalisifu jina la Mwokozi wangu Yesu. Jina la Mwokozi wangu Yesu.
Jamani, kigelegele kimoja kwa Yesu.
Kila mwenye pumzi asifu jina lake, jina lake, jina lake, pumzi asifu jina lake, jina lake, jina lake, pumzi acheze mbele zake, mbele zake, mbele zake, mbele zake, jina lake, jina lake, jina lake,
Bwana, unaweza Bwana, unaweza. Kwa sauti ya upole mwambie, unaweza Yesu. Kwa sauti ya upole mwambie Bwana anaweza. Yeye anaweza, anastahili heshima na utukufu. Natamani ukiona ukimwambia anaweza. Unaweza Bwana Yesu, peke yako unaweza Bwana. Paza sauti yako. Unaweza Bwana, unaweza Yesu, peke yako ni wewe. Haleluya Bwana, unaweza Bwana. Paza sauti yako, mwambie yeye anaweza, anatosha. Bwana Yesu, unaweza, unaweza Bwana.
Neno la Mungu linasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Kumbe dunia ina namna zake.
bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Ndio. Ndio. Kuna watu wanataka kuyajua mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Mungu anasema nina mawazo ninayowazia ni nini? Sasa ndo shida inaanziaga hapa. Ndio maana tukisoma Biblia tunasoma kama gazeti. Ukitafakari na maana unaanza kuuisha nafsi yako, yani taratibu. Mimi nilipookoka nikachagua, nikaamua, yani hadi kuvaa kwangu kubadilike tu. Amina. Ongea yangu ibadilike. Amen. Marafiki zangu ninaoshirikiana nao wabadilike. Sasa wewe kila mtu, wewe una ujasiri wa kusema kila mtu huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu, huyu rafiki yangu. Hatuendi hivyo. Rafiki wa kweli ni Yesu pekee. Rafiki ataweza kubadili maisha yako ni Yesu pekee. Achana na marafiki rafiki, achana na watu kuongezana ongezana, ishi kivyako vyako. Amina. Biblia inasema wakina Yohana waliishi wapi? Jangwani. Wakila nini? Walikuwa wanakula manzige na nini? Lakini wao Bwana akisema nao tu kwamba kuna dhambi inaendelea sehemu fulani, ndio unakuta wametokeza mijini. Amen. Ina maana wao walikuwa ni watu wa kujitenga. Angalia watu wote waliotembea na Mungu sawa sawa, walikuwa ni watu wa nini? Wa kujitenga. Angalia kina Enoko, angalia wote wakina Elia, wakina Elisha. Kuna sehemu imeandika Elisha akaenda kwa rafiki yake kupiga story. Bwana asifiwe. Sio vibaya, sikukatazi. Lakini katika kupiga story, yani katika maneno mengi hapakosekani na lililo ovu hata moja. Amina. Mkichoka kuongea maana mtamsema fulani. Yaani hata kama hicho kikao chetu kilianza kwa maombi ni masengenyo tu. Amen. Hapo mlipo wajanja tunafungua kwa maombi sasa. Ni masengenyo. Amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu naomba tumuone Musa alipokuwa mtu mzima ikawaje. Nisomee Waebrania 11:24. Waebrania 11:24. Musa baada ya kukaa sana kwa Misri. Inasemaje Biblia?
Waebrania 1:24.
Ndio. Waebrania 11:24.
Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Kwa imani Musa alipokuwa nini? Mtu mzima.
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
Akakataa kuitwa mwana wa nini? Ndio.
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Ndio. Hebu ishia. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Nani ameshaanza kuwa mtu mzima baada ya kujifunza hiki? Amina. Anasema akakataa kuitwa mtoto nani? Ni heri kuungana na nini? Na watakatifu kuliko kujifurahisha kwa dhambi kwa kitambo nini? Musa alipokuwa mtu mzima akaona mimi sitaendea matendo haya. Alipokuwa mtu mzima akasema sitafanya uzinzi, sikubali mimi, maana hatima yangu naijua. Amen. Bwana Asifiwe. Kumbe kinachotakiwa uwe mtu mzima tu. Yaani uanze kujitambua. Amen. Bwana asifiwe. Acha, yaani saa hizi leo imekuwa changamoto. Mtu ukimkemea naye anakuletea maneno. Anasema tukisema tuna dhambi tutajidanganya. Sawa. Kwani akina Paulo wale mbona wametukemea kwenye Biblia mle? Wangekuwa na hubiri tu vizuri, kuna mtu angebadilika hapa? Tuseme ukweli. Mwingine tena anakuambia ajizaniaye amesimama, angalia sana asianguke. Sisi tutakukemea maana wewe ajizaniaye, maana hajijui kama amesimama. Sisi tunajijua tumefanyaje? Ndio maana yaani wewe anajizania, yaani hajijui kama amesimama. Ndio maana amesema ajizaniaye. Ila sisi tumesimama, tutakwambia ukweli kwamba mtumishi, nenda huku achana na hii, nenda huku achana na hii, hebu pita kulia, huku kushoto sio kuzuri, huku kuna mauti yako, huku kuna hatima yako inapotea, huku unazama, huku unainuliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima tuambiane ukweli. Amen. Yaani ukweli utabaki pale pale. Yaani mimi hata kama wokovu utakuja kunishinda, ila basi ukweli mimi nitawaambia tu watu jamani, huku ila kuna Mungu huku. Mimi umenishinda ila huku kuna Mungu. Amina. Yaani sina uhakika kama shetani atanishinda, ila sasa naongelea tu. Yaani hata kama nikishindwa, nitawaambia watu kwamba huku kuna Mungu. Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi nikushauri kitu kimoja. Achana mistari ya kujifariji, ya kusema hakuna mtu aliyekamilika, amefanya si nini. Hii mistari ndio kufanya unakuwa mwepesi. Ni heri mwambie shetani ajue kwamba kuna mtu alisimama, hata kama ameanguka amenitetemesha, hata kama ameanguka ameniumiza, hata kama ameanguka alinitisha. Amen. Yaani asiwe na uhakika na wewe. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ila haya ya kujifariji, nakwambia yani wewe utakuwa unaanguka unarudi taa. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni bora mwambie shetani, mimi sitamtenda dhambi tena, maana ndio hatima yangu, maana ndio maisha yangu. Nao linatetemeka, linatetemekaga. Hata kama litakuweza, ile linatetemekaga.
Amen. Amen, amen.
Amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona washindi jamani. Mimi si yani hichi ninachohubiri kinanirudia mimi, lakini nakuhubiria na wewe. Amina. Kwa msijisikie vibaya jamani, sina ninayemsema hapa.
Amen.
Sawa. Nahubiri neno la nani? Anasema neno la Mungu li hai. Yaani anaposema li hai maana yake ni halisi. Mimi kuna wakati Biblia ilikuwa inanichosha, nilikuwa sipendi kusoma hata Biblia. Napenda tu nasoma Jumapili tu. Maana nilikuwa sielewi. Kila kilichoandikwa hamna hata ambacho ninacho. Amina. Kwa naanza kuona kama gazeti, kama si motivational speech, lakini nilipoanza kuisoma kisawasawa na itafakari kila siku. Nielewe hapo nini kila
siku.
Kila Yaani haijalishi umechoka kila
siku. siku.
Ninakwambia hata ndoto zangu zilibadilika.
Amen.
Maana sasa hivi tunachukulia kwa kawaida, yaani tukikutana hata lokole, yaani kuota vitu unakula kula, unaota sijui. Yaani mandoto haya hayaeleweki, yaani ni maono sio maono, hayana mbele wala nyuma. Lakini ukisoma neno la Mungu ukilitafakari, ukiomba kwa bidii, ndoto zako unaota nakatisha katika Yerusalemu mpya, katika baraza. Oh.
Amen.
Reketete. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee Mathayo 5:13-16. Yusufu aliajiriwa pale. Bwana akawa anawafanikisha kwa sababu Bwana ametembea na Yusufu. Unaweza kuona ni kwa namna gani tukisimama katika kweli au tukaushikilia vizuri wokovu. Maana yake ni kwamba tunakuwa ile nuru ambayo tunakuwa tumeibeba sisi inawamulikia na watu. Amina. Wale rafiki zako hata kama hawajaokoka inawafanyaje? Bwana asifiwe. Yaani kupitia wewe wanaweza kuokoka, yaani kupitia tu maisha yako. Mimi nikagundua kitu kimoja kwamba watu wengine hawaokoki kwa sababu pia kupitia maisha yetu. Yaani wengine sio wanatudharau, sio kwamba hawampendi Yesu, hawajatuelewa sisi. Bwana asifiwe.
Sio kwamba hajampenda Yesu. Mimi nimefanya research. Hata wale wauni ambao yani wamekubuka katika kuvuta bangi, wanampenda Mungu vibaya. Ila wamechoka na nini? Na maisha. Hawaoni tumaini. Yaani hawaoni tumaini kwao wenyewe, hawaoni tumaini kwetu sisi ambao tayari tumeshampokea yule nani?
Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Badili maisha yako leo.
Amen.
Anza kuwa nuru ya kweli.
Amen.
Kuna taifa liko nyuma yako. Amina.
Amen.
Mimi nakufundisha ukomando. Bwana asifiwe.
Amen.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ni kwamba kuna namna ambayo sisi tukiwa, kuna watu wanafanyaje? Wanainuliwa kupitia sisi. Kwa niwape ushuhuda mmoja. Kuna mimi naabudu katika kanisa la Elshadai Lighthouse Church. Sasa kuna mtumishi fulani nilikuwa namuona kwenye mitandao tu. Sasa ikatokea semina pale kanisani, akawa amekuja. Anaitwa Thomas Simon. Mimi nikafurahi sana kumuona maana nimemuona live. Sasa nikasema ile injili anayopiga, maana namkubali anagonga injili ya kweli kwenye mitandao kule. Kwa hiyo nilikuwa namfuatilia kule nikamuona live, nilifurahi sana. Nikahudhuria semina toka inaanza hadi inaisha. Yaani mimi nawahi pale kanisani nawahi, yaani nikasikiliza tu. Na masomo yake nilikayapangilia vizuri ile. Yaani naelewa alikuwa anafundisha umuhimu wa uwepo wa Mungu. Sasa anasema kuna wakati wameenda amefanikiwa sana magorofa na jua na majumba ya maana. Sasa anasema kuna sehemu alienda kuweka kambi ya mkutano kama sisi tulivyokuja hapa. Sasa yule mchungaji walivyoenda kuweka pale wamepiga kila kitu, mkutano unaanza kama kesho. Kumbe hiyo kesho kuna mechi ya nini? Ya kijiji, kwenye hicho kijiji sasa. Sasa kumbe mchungaji ndio golikipa wa timu ya kijiji anategemewa pale. Wanakuja kumuomba, jamani mchungaji tunakuomba ukatudakie. Tunaomba tunakutegemea. Kumbe ndio anayetegemewa sana. Sasa wachungaji kwa huyo mtumishi akawa hawamuelewi. Sasa mchungaji, Yesu na mambo ya mipira mipira haya vipi tena? Mbona hatukuelewi? Na kuonyesha kwamba nuru tunaipoteza sisi wenyewe, ndio maana watu hawatufanyaji? Hawatuelewi. Kwa sababu tunaenenda katika njia zao. Mimi kuna watu wanafikiri nasemaga mpira dhambi. Mpira unaweza kawa usiwe dhambi, lakini unaweza kawa unatuchelewesha. Yaani hata kama uchezi kuangalia tu, unaweza kawa sio dhambi, ila unatufanyaje?
Chelewesha.
Bwana asifiwe. Wewe kitendo unaenda kushangilia nafasi ya Mungu, ina maana umeipa mpira. Na unavyojua shabiki wa Yanga na Simba wanavyokutanaga, mtu wa Simba anaiweka Simba moyoni, kwa sababu haya mambo ya Simba na Yanga tumeanza kutakaziwa toka kwa wazazi wetu. Na ukiangalia kila mmoja alimfuata baba yake au alimfuata mama yake. Kwa toka utotoni Simba anaipenda kuliko kitu chochote. Kwa nini ule upendo usimpe Mungu? Uone kama maisha yako hayajabadilika. Mimi sikufichi, kuna upendo ambao ukimpenda Mungu, hata dhambi zile ambazo zinakuja bahati mbaya bahati mbaya anaziepusha.
Amen.
Amina.
Amen.
Maana anasema unataka ukanyage mboni, kumbe sio wote mboni ya jicho la Bwana. Kuna watu maalum.
Amen.
Hebu ngoja tusome kaandiko fulani kana nifurahisha vibaya. Hebu nisomee Kumbukumbu la Torati hapo 28:1 anasemaje?
21:8. Neno la Mungu linasema
Anasema ukilisikia neno la Mungu, hebu sikiliza hapo.
21:8, neno la Mungu linasema
28:1.
28:1.
Mtumishi unanichanganya.
Neno la Mungu linasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana,
Pole. Ndio. Tulia. Yaani itakuwa kuanzia sasa utapoanza tu. Hebu rudia, twende.
itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
Tulia. Kumbe sisi hatuna shida. Sauti ya Bwana tunaifanyaje? Tunaisikia, hatuna shida. Ila kuna level. Kuna bidii ambayo unatakiwa uwekeze kufanyaje? Endelea.
kutunza kuyafanya maagizo yake
Sio tu kusikia, kutunza, kuyafanya nini?
ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
Ndio. Ya la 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 la. Ya la la la. Mataifa yote, Brazil, Marekani, Europe watakutukuza. Wote huko atakuinua, kote huko atakufahamisha. Bwana asifiwe. Anasema mataifa yote duniani. Yaani mimi labda angesema Afrika. Hajasema Afrika. Hajasema wapi?
Hajasema Europe tu. Amesema mataifa yote duniani. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Ndio.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Ala. Kuna watu wanafikiri watakuja kubarikiwa siku akija kupata scholarship. Huko huko kijijini kwenu utabarikiwa. Ukisikia tu sauti ya Mungu, huko huko Sumbawanga utabarikiwa. Huko huko Songwe utabarikiwa. Huko huko Songea utabarikiwa. Kokote utapokuwa. Kuna watu wanafikiri utabarikiwa tu siku akija kwenda Dar es Salaam. Hapana. Moshi Kibosho utabarikiwa. Moshi Rombo utabarikiwa. Kokote utakokuwa utainuliwa. Bwana asifiwe. Endelea, anasemaje?
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako.
Allah. Yaani uzao kabla hujaupata unabarikiwa. Yaani wewe ukisikiliza tu wewe sauti. Laiza hadi watoto wako. Ukiona watoto wako wamekuwa pasua kichwa, ujue wewe kuisikiliza. Hebu mwambie mwenzio, mimi watoto wangu watakuwa wavuta bangi bana, nitaisikiliza sauti ya Bwana. Mimi nimeamua kuisikiliza sauti ya Bwana ili na watoto wangu wabarikiwe. Bwana asifiwe. Ukiona tutoto twako tusangudoa, ukisikiliza sauti ya Bwana. Endelea, anasemaje?
Na
Wakusanye wote, wasipange mstari unaenda nao. Nenda kafuate dada yule. Nenda kwa dada.
Taratibu cameraman. Cameraman tunakusubiri.
Endelea kujiandaa na mkutano.
Kaka, tunaomba tupite jamani. Tunapita tu kidogo.
Amina yenye viwango, amina yenye utukufu, amina. Sio kama mnanielewa nyinyi jamani. Jamani, mnanielewa? Tunapomtaja Yesu tunataja jina linalopita majina yote. Haleluya.
Amen.
Moja, mbili, mbili, mbili na nusu, mbili na nusu. Are you ready?
Yeah.
Are you ready? Mbili na robo tatu. Are you ready? Are you ready?
Ndio.
Mbili na robo tatu. Are you ready?
Ndio.
Nasema makutano, Yesu asifiwe. Tikisa, tikisa, jirani Mnamtambua huyu mwanaume Yesu? Wanaomtambua mwanaume Yesu ndio wasimame. Hebu simama mahali ulipo, simama, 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 simama. Simama, simama mahali ulipo. Kuna watu hawamtambui bado wamekaa. Kuna watu hawamtambui. Kama unamtambua, unatambua Yesu, simama hapo ulipo. Alafu sasa sema ehe. Alafu sasa sema ehe. Tunaenda kumpigia Yesu shangwe. Haleluya. Tunaenda kumshangilia huyu Yesu. Haleluya. Unajua Biblia inasema kuna jina moja tu ambalo tumepewa litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la nani? Ni jina la nani? Ndio mwanaume mmoja ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu mimi na wewe, na leo tumepata neema ya kusimama mahali hapa. Haleluya. Sasa naenda kuhesabu hadi 3. Haleluya. Alafu tutampa shangwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Naenda kuhesabu sasa. 1, 2, 2, 2, 2, 3. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Amen. Amen.
Naitwa Christina Petro. Nimesimama mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia mdogo wangu ambaye alihudhuria mkutano huu. Namshukuru Mungu kwanza, mimi mwenyewe binafsi alikuwa anatamani sana nirudi kwenye maombi, alikuwa anasema dada, rudi kwenye maombi. Nashukuru Mungu kwa kuomba kwake nimefunguliwa.
Amen.
Nilikuwa sipo, lakini binafsi kule nilikokuwepo nilisikia kuomba, niliomba sana. Pili, napenda kumshukuru Mungu mahali hapa nilikofika. Toka nimefika hapa nimekuwa na amani ile ya kucheza, nimekuwa na amani ile ya kusifu.
Yeah.
Nilikuwa nikifika kanisani nakaa kuanzia sifa, kuanzia kuabudu, nakuta nakaa mpaka ibada inaisha nimekaa tu. Yaani sijisikii kufanya chochote, wenzangu akiomba mimi nakaa tu. Na nilikuwa ni mwana maombi, nilikuwa ni mwimba sifa mzuri, lakini nilianguka. Kwa hiyo namshukuru Mungu nimefika mahali hapa.
Unaonekana.
Yaani nimesikia kucheza ghafla, nimesikia kuruka hata kusifu pamoja na mafua, lakini nimeshukuru Mungu. Pili, napenda kumshukuru Mungu hata mahali nilikoenda. Yaani kutana na changamoto, lakini yaani pamoja nirudi nyuma, lakini sikuwahi kuacha kumshuhudia huyu Mungu. Sikuwahi kuacha nikimkuta mtu kumshuhudia Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kuinua huduma yangu, naamini kupitia mahali hapa nikitoka leo ile huduma yangu ya uinjilisti itarudi ndani yangu. Maana nimefurahi sana. Pia nimefurahi Mungu kwa mkutano huu, watu waliweza kuhudhuria, waliweza kukimbilia. Ni kweli ni jambo ambalo linafurahisha, hata wale waliotoa mchango wakifika mahali hapa wanafurahi. Maana injili ni watu, ibada ni watu. Kwa hiyo utapofanya ibada watu wakakimbilia wakahudhuria vizuri, ni amani kwa Mungu. Maana Mungu anataka watu. Kwa hiyo Mungu awabariki wainjilisti wote, Mungu awabariki hata wale waliochanga wakaweza kuja mahali hapa wakaleta mkutano, watu wafunguliwe. Wa Mungu awabariki, awazidishie pale waliko. Wangu ni hayo. Bwana Yesu awabariki.
Amen. Unaweza kumsikia.
Asifiwe. Mimi na kila jambo na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu hata kukaa hapa ni neema yake Mungu tu. Ninaposema hivyo, yani wiki hii inapoishia, ilikuwa ile Jumamosi hivi na Jumapili nilazwa, nilikuwa naumwa sana. Ilianza Jumamosi nilikuwa naumwa sana. Jumapili nikalazwa mpaka nikapelekwa KCMC. Lakini Jumatatu asubuhi nikatolewa. Ugonjwa ulikuwa haujulikani ni upi, lakini Mungu mwema, nilipoambiwa kuwa twende kwa mkutano, nikawaza kuhusu dawa, lakini Mungu mwema, zile dawa ndo wakati napojiandaa kuja zilipotea. Lakini Mungu mwema, nimekuja hapa siku ya jana, maombi yamefanyika kweli, Mungu kafungua. Hata sasa hivi bana nasimama na Mungu mwema, najua bado anaendelea kutenda.
Hebu mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Ai, mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Ai, mshangilie tena Yesu, mshangilie tena Yesu. Haleluya. Haleluya. Nikwambie.
Yesu, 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 Watu wa kimataifa waruke mbele za Yesu. Usifiwe Yahweh. Kuna watu leo tunafanya nini mahali hapa? Kuna watu leo tunafanya nini mahali hapa? Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi mashujaa wa Yesu? Wako wapi wanaomshangilia Yesu? Niwaone watu waliokombolewa na Yesu wakimshangilia. Niwaone mashujaa wa Yesu wakimshangilia. Haleluya! Amen. Binafsi najisikia furaha sana kuwepo mahali hapa. Ni siku yetu ya tatu. Mwambie jirani yako ni siku yetu ya tatu. Ni siku yetu ya tatu. Leo ni siku ya final, tunamaliza yani. Neno la Mungu linasema utukufu wa mwisho wa nyumba ya Israeli utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Na siku ya leo tunapohitimisha utukufu wa ardhi ya Mili, utukufu wa nyumba ya Israeli utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Maana Bwana anaenda kujitwalia utukufu mahali hapa. Mshangilie Yesu kama unanielewa. Mchapie Bwana makofi. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya leo nina amani sio ya kawaida. Siku ya leo nina furaha sio ya kawaida. Maana wajumbe wa Yesu Kristo wapo mahali hapa. Wawakilishi wa Yesu Kristo wapo mahali hapa kwa ajili ya kufanya kitu katika mji wa Mnini, kwa ajili ya kufanya jambo katika mji wa Mnini. Mji wa Mnini usipompokea Yesu Kristo leo, nitakushangaa sana, nitakushangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni bahati iliyoje! Kumbuka kwamba Moshi ina vijiji vingi sana, Moshi ina sehemu nyingi sana zenye sifa za kufikiwa, lakini iweje Mnini? Kwa nini ujiulize kwa nini Mnini? Kila mmoja ajiulize kwa nini Mnini? Ni kwa sababu simba wa kabila ya Yuda siku ya leo anakuja kutikisika, kwa sababu mwenye nguvu anashuka siku ya leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namtukuza Mungu. Kwa majina yangu ninaitwa Doreen Israel Ngovila. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ndio maana nikaona ujasiri wa kusogea mbele yenu nikimtangaza huyu Yesu. Ni wanachuo kutoka chuo cha ushirika, tena ni degrees holder. Tutakuta degree zetu hazina maana, tutakuta wanasheria wetu hauna maana isipokuwa kumtangaza Yesu Kristo. Ninatamani mtu wa Mnini jiulize swali moja, ni kwa nini wasomi saizi ni wanaokoka? Tulipokaa tukatafakari, tukaona elimu bila Yesu ni sawa na bure. Sasa wewe unajivunia nini? Ni nini unajivunia? Sikio ni cha maana. Maana Paulo anasema nikaona mambo yote ni mavi, niliyohesabu mambo yote ni upumbavu, isipokuwa kumhubiri Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo kuna ujumbe laini sana, lakini ni mchungu sana, ila ukiumeza ni mwepesi sana. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo litakuwa ni upendo wa ajabu. Mwambie ndugu yako ni upendo wa ajabu. Mwambie ndugu yako leo ni upendo wa ajabu. Huenda umekutana na upendo wa aina nyingi, lakini hujawahi kutana na upendo wa siku ya leo. Ni kama stori, lakini ni uhalisia. Ni kama hadithi, lakini ni ukweli. Kubali leo. Haleluya, haleluya sana. Ninataka nifafanue upendo ni nini. Huenda umezoea kusikia neno upendo, kumbe umekutana na wanafiki watupu. Huenda umesikia neno upendo, kumbe ni waongo watupu. Lakini upendo wa leo ni ule upendo wa kweli, upendo wa kweli usipokuwa na mawaa ndani ya mtu. Haleluya, haleluya sana. Upendo ni nini? Ni shauku au hamu ya moyoni ambayo iko ndani ya mtu na juu ya nafsi ya mtu mwingine ili kumtendea wema. Upendo sio hisia. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni hamu na shauku iliyo ndani ya mtu juu ya nafsi moja, juu ya mtu mmoja, ili atende wema juu yake. Haleluya, haleluya. Nikaja nikasema habari za ajabu. Ajabu ni kwamba ni kitu cha kushangaza, rahisi hivyo. Ajabu ni kitu cha kushangaza. Haleluya, haleluya. Huenda umekutana na upendo mwingi sana. Kuna watu wengi walikuambia wanakupenda, lakini kile walichokiongea hakikuwa na matokeo. Lakini Mungu alivyokutupenda alileta matokeo kwetu. Kama si Bwana ni nani angesimama? Kama si Bwana ni nani angekuwa na ujasiri? Haleluya, haleluya. Unaotuona mbele yako, tumevuviwa upendo wa Yesu. Tumejua upendo ni nini, na sisi tukaambukizwa upendo, tukaona kukaa chuoni haitoshi, tukasema tuwajie Wamnini tuwaambie habari za upendo ni nini. Haleluya, haleluya sana. Najua unashangaa sana. Haleluya. Kuna watu wengi ni wanafiki siku hizi, ni wanafiki sana. Wanakuambia na upendo, hiyo ni wanafiki, lakini upendo tunaozungumzia sio wa unafiki. Haleluya, haleluya sana. Ninaomba msemaji wangu kwa kuonyesha kwamba liko pendo la ajabu kuliko upendo tunaofahamu. Ninaomba utanisomea kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 9 hadi 10.
Nitasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9 na 10 inasema, katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu,
Katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu,
kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni
kwamba Mungu alimtuma mwanaye pekee ulimwenguni
ili tupate uzima kwa yeye.
ili tupate uzima kwa yeye. Naomba ishie hapo kwanza. Ni kwamba hivi wewe mama unayenyonyesha huyo mtoto hapo, unaweza ukaniambia una uwezo wa kumtuma huyo mtoto ili akajitoa sadaka kwa ajili ya mtoto mwingine? Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa kawaida, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna muda hata wazazi wetu wameshindwa kutuonyesha upendo, lakini tunaye Baba wote, lakini tunaye Baba mwenye nguvu ambaye ni Mungu. Akaona haitoshi, amtume mwanawe Yesu Kristo ili aje atuokoe. Akaona tumepotelea kwenye dhambi. Ni kwa nini aje? Ni kwa nini amtume? Ni kwa nini amtume asingemtume hivi? Ilikuwa kwa sababu kubwa na sababu kuu sana ili amtume. Maana ninakumbuka Biblia Takatifu inasema katika Ufunuo 21:3, ninatazama maskani ya Bwana nitapamoja na wanadamu. Haleluya, haleluya. Hapo mwanzo mwanadamu aliasi mbingu. Mwanzo tulikuwa na ushirika mzuri na Mungu, tulikuwa tunawasiliana karibu karibu na Mungu, lakini kuna mtu mmoja, sina uwezo wa kumpa sifa za utu kwa sababu yeye hana utu kabisa. Maana ninasema kuna joka moja, kuna lijitu moja halina sura hata sura, likaja likatudanganya. Unaweza ukasema Eva alikuwa anakosea, lakini ungekuwa wewe ungetupoteza zaidi. Hiyo sio haja yako ya kumsema Eva. Ninakwambia kwamba tulivyokuwa tumetengana na Yesu, ile dhambi ilitutenga na uwepo wa Mungu. Ile dhambi katika ile bustani ikatutenga na upendo wa Mungu. Lakini Mungu akasema sitanyamaza kwa mtu niliyemuumba mwenyewe. Ninatamani leo tuongee kwamba Yesu anakupenda. Amen. Umeambiwa na watu wengi kuna pendo, ila sidhani kama wanakupenda. Ila yupo mwanaume mmoja anayekupenda. Upendo ulithibitika msalabani. Kuna watu wanasema wanatupenda, lakini hatuna tunachokiona juu yao, hamna tunachoona tendo lolote, lakini Yesu aligongomelewa kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mnini. Ninajua unashangaa sana. Ninajua unashangaa sana. Lakini siku ya leo maiki zisizime zisizime, ila kuna mmoja ataokolewa. Ila kuna mmoja lazima aokolewe. Mnini utakuwa huru siku ya leo. Mji wa Mnini lazima uwe huru. Wachawi hata watangaze wana nguvu, ila tuliyembeba ndani yetu ana nguvu kuliko wachawi. Maana wao ni kama chawa mkononi mwa mwanadamu, anaweza kuuawa muda wote. Anajivuna nini? Hana anachojivunia. Sisi tunajivunia tuna Yesu Kristo ndani yetu. Haleluya, haleluya. Shetani, ninakutangazia jioni ya leo, watu uliokamata muda mrefu, ngome ulizozijenga kwa ajili ya watu wa Mnini, malaika Mikaeli anatumwa juu yao, anaenda kubomoa hizo ngome. Hakuna nafsi itakayofungwa tena. Uhuru juu ya Mnini, sababu yote Bwana alimaliza, utumwa alimaliza, maumivu alimaliza, kansa alimaliza pale msalabani kwa sababu ya upendo wa Yesu. Haleluya! Upendo wa Yesu una nguvu, upendo wa Yesu una nguvu. Unaweza ukaniona hapa mbele nina ujasiri gani wa kusimama nikaongea. Yesu alinipenda, Yesu alinipenda. Wazazi waliponichoka, nimefarakanisha familia, Yesu akasema, mwanangu, Israeli amekuchoka ili mimi Yesu sijakuchoka. Ujasiri wa kusimama hapa mbele, nina ujasiri wa kusema, huenda mtani wako amekuchoka, wazazi hawakuelewi, ndugu hawakuelewi, ila yupo mwanaume mmoja tuliyekuleta leo anakuelewa, anajua thamani yako, anajua thamani yako.
Barikiwe. Amen. Siko timamu. Kuna watu hapa wanapokea hadi zawadi za role model. Tunaposema overall ni yule anayefaulu mtihani kote, ila wako hapa wakaona na mtihani wao. Ninaomba uendelee msomaji wangu. Ninaomba uendelee msomaji wangu.
Mstari wa 10, Yohana wa kwanza sura ya 4:10 inasema, hili ndilo pendo, sio kwamba sisi tulimpenda Mungu,
Ndio. Hili ndilo pendo. Sio sisi kwamba tulimpenda Mungu,
bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu.
Yesu alitupenda sisi. Alimtuma mwanaye kuwa kipatanisho.
Kwa dhambi zetu.
Hivi kwa nini unaweza ukanieleza kwa nini hutaki kurudi kwa Mungu? Wakati Yesu Kristo ametupatanisha msalabani, alibeba aibu, mwanaume akavuliwa nguo, akapigiliwa misumari mikali, akamwaga damu ili kutupatanisha. Kitu gani kinakuzuia? Au ni yule mwenye anayekudanganya? Haipo mtu wa kuogopa isipokuwa Yesu Kristo. Haleluya. Hauna haja ya kuogopa kujificha kwenye migomba. Hizo Haleluya. Haleluya. Tunaposema Yesu ni yote katika yote, ninaomba nikuambie kwamba Wakolosai 1:14 naye inasema ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kumbe hakuna msamaha mwingine kwa mtu awaye yote isipokuwa Yesu Kristo. Hakuna msamaha popote pale isipokuwa kwa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Unajua nini? Shetani amemuonea sana watu wa mjini. Ameinua vitu vyenyewe havina nyuma wala mbele, eti vile vimwenyi vya mji, lakini eti mnaenda kuomba msamaha na kupeleka vyakula. Anayestahili kuomba msamaha ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo tu. Ndiye aliyetufia msalabani, akainuka na aibu zetu. Huyo ndiye wa kumwomba msamaha. Huna haja ya kumwogopa yeyote, huna haja ya kumkimbia yeyote. Kimbia Yesu Kristo, ukanyenyekea kwake aweze kukuokoa. Haleluya. Ninawatangazia kwamba hakuna ujumbe utakaoanguka chini. Roho Mtakatifu aliotamania ufike mahali hapa, hakuna kitakachoanguka, kwa sababu ninamwamini niliyembeba. Mimi ni kama sahani nimebeba supu ya moto moto, lazima imuunguze mtu. Sio kana kwamba tunaweza sana, sio kana kwamba tunafaa sana. Yupo anayetuwezesha, yupo anayetufanya kufaa, yupo ambaye anatufanya kujivuna. Ni Kristo peke yake. Haleluya. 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 Biblia inaniambia kazi ya kwanza ya Yesu Kristo ni msamaha. Tembea duniani uendako, Freemason hawezi kukupa msamaha. Alama ya 666 haiwezi kukupa msamaha isipokuwa Yesu Kristo, isipokuwa mwanaume mmoja aliye Kristo Yesu ndiye aliye msamaha, yeye ndiye kweli msamaha. Haleluya. Pia anakuja ananiambia tena kazi ya Yesu Kristo, anasema katika Yohana 14:6, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwangu isipokuwa kwa njia yangu mimi. Haleluya. Bila ya Yesu huna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni hatuendi kwa kupaa kwa vipembe. Hata ungekuwa na juju kiasi gani utatamba duniani, ila mbinguni watambao ni watakatifu tu. Wewe unafuatia nani? Kwani njia zako ni nani? Kwani njia yako ni nani ambaye atakupa uzima? Sisi wenzio tumeamua kutangaza kwamba njia yetu ni Yesu Kristo. Njia ya Yesu ni Kristo tu. Haleluya. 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 Tumeweka wazi. Haleluya. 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 Uzima tunaozungumzia sio uzima wa ule wanadamu wanakuogopa, sio ule wa kuruka na vipembe juu, sio ule wa kuruka na nyungo juu. Uzima tunaoongelea ni ule toka ndani ya moyo hadi uzima wa milele. Baada ya kufa utakuwa wapi? Baada ya kufa umemtegemea, utapokelewa na nani? Haleluya. Huo uzima ndio tunaozungumzia. Haupatikani kwa pesa, haupatikani kwa maji, haupatikani kwa mafuta, haupatikani kwa chumvi wala kwa keki za upako, isipokuwa kwa Yesu Kristo tu. Huo ndio uzima tunaozungumzia. Haleluya. Haleluya sana. Haleluya. Jina la Bwana lihimidiwe. Wapenzi, jina la Yesu tulitukuze juu. Ainuliwe Amekubali kupokea ulio uzima. Wewe je? Utanijibu baadaye. Ninarudi tena. Ninapotangaza tena habari za Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa ni ukombozi kwetu. Kuna watu jana watumishi wa Mungu wamesimama, mwingine ameongelea kwa habari ya dhambi na toba, mwingine ameongelea kwa habari ya wokovu wa kweli. Sasa wewe unakubali nini? Sasa unachagua nini? Ninatamani kulia jinsi gani inaniuma mwanadamu kuteseka, maana Mungu mwenyewe anasema sifurahii kabisa kifo cha mwenye dhambi. Mungu hafurahii kifo chako ukifa kwenye dhambi. Je, ukifa leo Mungu atakufurahia? Je, ukichukulia leo Mungu atakufurahia? Ninakuuliza mtu wa mjini, kitu gani kinakupa uwe na moyo mgumu? Haleluya! Ni jeuri gani ulionayo? Ni jeuri gani ulionayo? Mtu wa kwanza aliyekuwa anatakiwa kuwa na jeuri ni Mungu aliyetuumba. Yaani Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ukiwamo na wewe una jeuri gani? Hata pesa za kulisha kijiji huna, hata nyuma na mbele hauna. Basi mpokee Yesu akupe mwelekeo sahihi. Haleluya. Haleluya. Sauti kukwama, hii ni staili tu Mungu ameiamua. Sio kana kwamba nimechoka, ila ni staili Mungu ameiamua. Ujumbe lazima ufike. Punda ufe, mzigo ufike, utafika. Maana niliyembeba ndani sio wa kawaida kama wanadamu. Maana ninayemtangaza hapa sio babangu Israeli, ila ni Mungu aliyemuumba hata babangu Israeli. Haleluya. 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 Haleluya sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa mjini, ni nini kinakufanya unyamaze kimya? Unafichama kwenye migomba hata lini? Neema imeshuka leo, neema inayotufundisha kukataa uovu na mabaya, lakini bado moyo wako mgumu. Shida ni nini sasa? Unataka Yesu ashuke na mabawa yote aonekane ili ujue Yesu? Hapana, huwa anawatuma wajumbe wake. Wajumbe wake hawana sura za kutisha, sio weupe sana. Ni sisi kama unaotuona, ni sisi unaotuona, ndio wajumbe wa Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Umeishi kwenye mateso yatosha sasa. Umeishi kwenye maumivu inatosha sasa. Umeishi kwenye aibu ya ulevi inatosha sasa. Inatosha. Haleluya. Acha. Unapoambiwa acha, acha. Haleluya. Acha ulevi. Ulevi haujawahi mwacha salama mtu. Ila tukikaa salama tunakaa katika Kristo. Tukiimba tunaimba katika Kristo. Tukila tunakula katika Kristo. Tukihubiri tunahubiri katika Kristo. Huyo ndiye yote. Huyo ndiye salama. Huyo ndiye uzima wako. Haleluya. Hayupo mwingine. Hayupo mwingine. Hayupo mwingine. Nimeona wanaume wenye vifua wengi, nikaona wenye denge wengi, lakini sio kama Yesu. Yesu hapendi kutetewa, ila anajitetea. Yesu, yani Yesu, huyu Yesu mwenye nguvu, huyu Kristo aliye mwenye nguvu ni mtu wa ajabu sana. Ukiwa kwake utapata burudiko, utapata kuburudika, utapata pumziko, utapata kupumzishwa. Yesu anasema sifurahi kifo cha mwenye dhambi. Wewe umejipangaje baada ya kufa? Umejiandaje? Kama babako anakuchukia utarudi wapi? Haleluya. Kuna wamama wengi wamezaa hapa na wengine wanaelekea kuzaa. Hamna kitu kinauma kwamba umezaa mtoto analala kwa jirani, anakula kwa jirani, jirani mwenyewe anamtesa, anamtumia tofauti na kusudi uliomzalia. Inauma sana, inatesa sana. Lakini Yesu kwa nini asiteseke wakati si alikuumba kwa kusudi, wakati kuna kitu alikikusudia, alafu wewe umekaa unamtumikia shetani, unamuumiza Mungu. Ogopa usije ukamtesa Mungu. Mungu anateseka, anasema hafurahi kifo cha wenye dhambi. Haleluya, haleluya.
Tena. Haleluya. Ni shauku yangu, ni shauku yangu mji wa Mnini, na ni shauku ya mbingu mji wa Mnini kuwekwa huru siku ya leo. Ni shauku ya mbingu nira za Mnini zilizofunga huu mji zikakatika siku ya leo. Vile vifungo vilivyofunga watoto wetu vinaenda kubomoka leo na kuachia. Zile nira zilizotutesa kwa muda leo zinaachia siku ya leo. Hiyo ndiyo shauku ya mbingu. Nimetumwa niwaambie hilo tu kwamba mbingu imeacha huru Mnini, kwa sababu Mnini, kilio cha Mnini kimesikika mpaka mbinguni. Mateso ya Mnini yamesikika mpaka kwenye kiti cha enzi. Mateso ya Mnini yamesikika hata mbinguni. Akasema na watu wa chuo kikuu cha ushirika kwamba nipelekeni chakula, maana wale watu wanaonekana wameshiba, ila wana njaa ya kufa, wanajifariji, wana mateso ya kufa. Na sisi tukasema, Bwana, sisi ni akina nani tukapingana na wewe? Tutaenda Mnini, na tumekuja tunakwambia kwamba Mnini iko siku ya leo, Mnini ipo huru kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Msomaji wangu, ninaomba utanisomea kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8.
Isaya 35 mstari wa 8 nayo inasema, na hapo patakuwa na njia kuu na njia
Hapo patakuwa na njia kuu na njia
nayo itaitwa
nayo itaitwa njia ya utakatifu.
njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake,
Wasio safi hawatapita juu yake.
bali itakuwa kwa ajili ya watu hao.
Bali, kumbuka kuna neno bali, maana kuna watu hapo wanakataliwa. Haleluya. Kuna watu hapo wanakataliwa, ila simaanishi kwamba unakataliwa, una nafasi ya kutengeneza siku ya leo. Ninaomba umalizie msomaji wangu mwishoni.
Bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Ndio. Ndio. Haleluya. Jina neno linajieleza kabisa. Mimi ninawashangaa wa mabinti. Yaani sio kitu cha kawaida mtu mwenye akili zake za kawaida anayejiona kwenye mji wake wanamwabudu akasimama akacheza namna hii. Mnaona wajinga ila hawatapotea. Mnatuona wajinga ila hatutapotea. Ujasiri tulionao huko kwamba hatutapotea. Maana njia tuliyochagua ni njia ya uzima. Maana njia tuliyochagua ni njia ya kweli. Kumbe hapa ninajifunza kwamba ziko njia nyingi, lakini ipo njia moja ya kweli. Unaweza ukawa na njia nyingi, unaenda Dar es Salaam, hata huku ni njia, hata mashariki ni njia, hata kaskazini ni njia, lakini kuna njia moja ya kukufikisha Dar es Salaam. Tulizaliwa, tutarudi mavumbini, ila baada ya kurudi mavumbini iko njia mbili mbele yako, njia ya uzima na njia ya mauti. Katika hizo njia mbili, njia ya mauti usipite huko, njia ya uzima ni Yesu Kristo, na njia ya mauti ni Shetani. Haleluya, haleluya. Tunaonekana wajinga katika njia hiyo, tunapopita tunaonekana wajinga. Sisi sio wajinga, hatutapotea. Tumechagua fungu jema, tumechagua maisha mazuri, tumechagua nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Usione kama tumepotea. Unatakiwa kujiuliza kitu cha kawaida sana katika moyo wako. Mimi najiulizaga, zamani wasomi ndio walikuwa ni watu wenye jeuri sana kuokoka. Zamani wasomi walikuwa wanaona fedha ndio kila kitu, lakini walipokaa wakatafakari hao watu, wakaona hivyo vyote ni upumbavu, wakaona hivyo vyote ni ubatili, isipokuwa Yesu Kristo tu, isipokuwa njia ya uzima ambaye ni Kristo Yesu tunayemtangaza jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakumbuka hizo nyakati nilipokuwa ninajiona sister duo, ninavaa nini za ajabu, ninavaa vinguo vya ajabu ajabu vinavyonizalilisha. Hicho kipindi Mungu nikiwa namkataa, akija mchungaji ninamtukana. Mungu akanipiga miguu, iliniuma miguu kiasi nikakata tamaa. Akasema, nikaenda kwa mchungaji, mchungaji akamwambia, akasema Mungu ameniambia wewe ni kamanda. Nikajifikiria, Kuwa kamanda. Nikaenda kwa mchungaji mwingine, nikaambiwa wewe si kamanda. Ni kitu kiliniumiza sana. Nikarudi kwa Mungu, unaniambiaje kamanda wakati nimefungwa, umeshindwa kuniponya, macho hayaoni, ninashindwa kutembea, nitasomaje? Akaniambia, mwanangu, abudu. Ninakumbuka siku zile niliabudu wimbo usioshindwa. Siku hiyo nikaonyeshwa nikiwa kuzimu chini ya utawala wa shetani, akiwa amenishika kwenye viuno vyangu, akiniongoza, ninafanya mambo nisiyoyataka. Kumbe mwili unatamani kutenda mema, kumbe kuna mtu anakutawala katika mwili wako. Ila jioni ya leo yupo mtawala wa haki ambaye ni Yesu Kristo, anatawala maisha yako. Haleluya. Alituokoa na mauti. Ninakumbuka Daudi anakuwa anasema kwamba katika Biblia anasema yeye ni mtawala wa haki, maana yeye alituokoa na kuzimu. Nafsi zetu zilikuwa kuzimu, akaturejesha upya. Tuna ujasiri wa kumtangaza, tuna jeuri ya kumtangaza. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninachojua sauti inayokwaruza ndio inayopenya kuliko ya kawaida. Wachawi wanasikia, ardhi ya mimi inasikia, ngome za mimi zinasikia. Kuna watu sasa wanatayarishwa kuwekwa huru. Wakati umefika watu kuwekwa huru. Kuna wakati umefika malaika anafanya operation ya kuwarejesha watu nyumbani, maana nyumbani kwake kumenoga, nyumbani kumerudi, kumenoga. Rudi mtu wa mimi, rudi jioni ya leo, rudi. Tunastareheshwa, tumesahau kama kuna shida, tunasahau. Niwaambie kwamba mimi nawaambia hadi kesho, pesa sio jeuri ya kujivunia, isipokuwa Yesu Kristo. Yeye ni yote katika yote. Tujapopungukiwa, yeye anakuwa utoshelevu wetu. Tujapokuwa na magonjwa, yeye anakuwa ni tabibu wetu. Tunapotaka kupotea, yeye anakuwa ni mwelekeo wetu. Tunapokuwa wapumbavu, anakuwa ni mwalimu kwetu. Anatufundisha katika kweli yote na kutuongoza katika haki. Ndio maana tuna ujasiri wa kusimama na kumleta kwenu na kumtangaza. Sijajua kama kuna mtu ananielewa siku ya leo. Sijajua kama kuna mtu anaelewa. Sijajua. Ninatamani ninene kwa lugha mpya. Ninatamani ninene kwa lugha mpya, lakini nitarudi kunena kwa lugha ya kawaida ili tujengane katika mwili wa Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Paulo anasema asingalikuwa huyu Yesu amefufuka pale msalabani baada ya kuzikwa siku tatu, tusingalikuwa na ujasiri wa kumtangaza. Baada ya kutujia kutuokoa alivyokuwa anatupenda, akakubali mateso, akakubali mateso, akashuka pale kuzimu, akanyang'anya mamlaka. Sasa kwa nini unakaa kwenye haya mamlaka ya shetani wakati shetani alinyang'anywa mamlaka? Kwa nini unakaa kwenye utawala usio na nguvu? Kwa nini unakaa kwenye utawala mchafu kiasi hiki? Unapendeza nje, ndani ni jeneza. Haleluya, haleluya. Kuna watu wanaogopa, wanahisi wao ni wao, lakini ndani yao ni mifupa, mifupa mitupu, wamekwisha kufa. Lakini jioni ya leo iko nguvu moja inayoenda kukuokoa na mauti. Iko nguvu moja inaenda kukuokoa na mauti jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya sana, haleluya. Ewe mchawi, roga sana. Unaporoga kumbuka kwamba Yesu anakupenda. Ewe mzinzi, zini sana, ila unapozini kumbuka Yesu anakupenda. Ewe mchawi, roga sana kila vijiji, ila kumbuka kwamba Yesu anakupenda. Yesu ana upendo wa kila mtu. Yesu hachagui umbile, Yesu hachagui kimo, Yesu hachagui rika. Anatupenda wakubwa kwa wadogo. Maana ninakumbuka anasema maskani ya Bwana ni pamoja na wanadamu. Wanadamu ni mimi na wewe. Yesu anatuhitaji jioni ya leo, anatamani turudi. Mchungaji mmoja wakiona ng'ombe wake wamepotea, aliyepotea yeye mmoja anarudi anawafungia wale wengine, anaenda kumtafuta yule mmoja. Jioni ya leo Yesu Kristo amekuja kukutafuta mtu wa mimi. Jioni ya leo amekuja kutafuta watu wake mimi. Kubali leo, rudi nyumbani, tukafanya na sherehe. Mbinguni watasitisha vikao, watafanya sherehe kwa ajili yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Wanaroga sana, wakijua kuroga ni umaarufu. Habari za Mnini zimesikika. Nilipokuwa nimelala usiku Ijumaa, nikawa naota kwamba Mnini ni mlango wa kuzimu ambao unaunganisha Freemason Tanzania na Freemason. Ila ninatangaza amekuja mwenye ardhi, muumba wa mbingu na nchi. Huo mlango unafungwa, huo mlango unafungwa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mlango unafungwa jioni ya leo. Hakuna Freemason wala Illuminati mbele ya Yesu Kristo. Wote wanasujudu mbele zake. Hata unaoabudu wanatetemeka mbele ya Yesu. Hata huyo unayemwogopa anamwogopa Yesu Kristo. Simba wa Yuda akinguruma, ni nani atapiga kelele? Haleluya! Simba wa Yuda akipiga kelele, ni nani atapiga kelele? Hakuna ndege atakayepiga kelele, hakuna yeyote atakayepaza sauti, kwa sababu yupo Simba, na Simba tunayemzungumzia ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema katika Mhubiri, ni afadhali kuambatana na walio hai, maana ni heri mbwa anayeishi kuliko simba aliyekufa. Haleluya. Kuna watu wameonekana ni simba, ila wamekwisha kufa, hawana madhara. Msiwahofu wao, muhofu Yesu Kristo tu. Haleluya, haleluya. Mbele za watu unaonekana simba, kumbe ulishaenda muda, tulishakupoteza muda. Ila Yesu siku ya leo ameshusha neema, anaweza kuokoa mtu na mauti, anaweza kumbadilisha yule asiyewezekana. Hata kama kijijini kwako wamekuchoka, hata kama kwenye mji wako wamekutenga, lakini yupo mwenye upendo wa ajabu, anakupenda jioni ya leo. Ninaomba urudi, urudi kwa Yesu. Ninatamani ufungue macho yako ya roho. Yesu amenyosha mikono, anasema karibu mwanangu, ninataka nikupokee. Ninatamani macho yako ya roho yafunguliwe, umwone Yesu akikukaribisha kwake. Anataka kupe pumziko, anataka kupe burudiko, anataka kupe kustarehe, anataka kupe kustawi milele. Haleluya, utastawi milele. Haleluya sana, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo nimemaliza hivyo, lakini ninakumbuka katika Kumbukumbu la Torati Biblia inasema mbele yako kuna njia mbili, kuna njia ya mauti na njia ya uzima, ila mimi ninakushauri leo ufuate njia ya uzima. Haleluya. Na mimi siwezi nikapingana na Biblia. Mbele yako kuna njia mbili, kuna njia ya mauti na uzima, ila njia ya mauti imepambwa sana, njia ya mauti inapendeza sana, lakini mbele yake hujajua kilichofichwa ndani ya kupamba. Kuna kitu nyuma ya pazia. Mwambie jirani yako kuna kitu nyuma ya pazia. Haleluya. Kuna vitu mbele ya macho yetu vinaonekana ni vya kupendeza sana, ni vizuri sana, lakini ni vitu vinaenda kutuangamiza. Mbele ya njia hiyo unayoiona kuna mpenyo wa hela, kumewekwa shimo la uangamivu. Mbele ya njia hiyo unayoona kuna uzinzi, unapata hela, lakini huko uangamivu mbele yake. Mbele ya huo ulevi kuna uangamivu mbele yake. Mtu anakuambia Biblia inaniambia nisilewe. Hamna kitu kama hicho. Biblia ilimwambia Timotheo, ila mtu wa mjini hautakiwi kulewa. Biblia inasema wale wakampa kileo ndugu yake ameshikwisha kulaaniwa. Sasa ni wale wakopokea kileo. Haleluya, haleluya. Ampae kileo na apokea kileo, wote wamekwisha kuhukumiwa. Lakini kuna msamaha wa dhambi jioni ya leo. Maana kuna msamaha wa dhambi jioni ya leo. Ni siku ya mwisho mtu wa Mnini, ni siku ya mwisho mtu wa Mnini. Ninaona ardhi ya Mnini, ninaona anga la Mnini limefungia watu, lakini Roho Mtakatifu anaenda kufungua watu, lakini malaika wanaenda kufungua watu. Mnini leo ninatangaza kuwa huru. Ardhi inaandika kuwa Mnini ipo huru, hakuna kuogopa tena. Yesu Kristo atatamkwa katika huu mji kuliko kitu chochote kile. Roho za pombe za Kichaga zinaenda kufa jioni ya leo. Roho za mizimu ya Kichaga zinaenda kuangamia jioni ya leo. Maana upo moto wa ajabu unashuka toka mbinguni, unateketeza hizo roho zote. Hakuna agano litakalosimama juu ya maisha yako, hakuna nguvu itakayosimama juu ya maisha yako isipokuwa Yesu Kristo aliyekuumba, anajua thamani yako. Haleluya. Ninaomba hapo ulipo, sogea mbele kwa taratibu. Praise, ninaomba nishike maiki zero.
Biblia maisha yetu katika milango yake.
Tujaomba kwa ajili ya wagonjwa, wale watu ambao hawajaokoka kabisa, lakini walipomsikiliza mtumishi wa Bwana wanasema kuanzia leo tunatamani nasi tuwe miongoni mwa watu waliokoka. Nyosha mkono wako juu kama hujaokoka kabisa. Naomba ambao hawaja, usiogope, tutaomba kwa ajili ya wagonjwa. Natamani kwanza tuombe na hao ambao wanahitaji kumpokea Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu. Wakati ukiendelea kuabudu, endelea tu kutafakari kama umeokoka kabisa. Leo ni siku yetu ya mwisho. Inawezekana tukaondoka katika viwanja hivi usisikie injili kama hii tena, lakini mtumishi wa Bwana amehubiri, amezungumza. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa, Mungu atawafungua. Lakini kabla tujaomba kwa ajili ya wagonjwa, tunatamani kwanza tuombe kwa ajili ya wale ambao wanampokea Yesu Kristo kwa siku ya leo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Baada hapo tutawaombea, alafu baada hapo tuombe kwa ajili ya wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wana shida mbalimbali. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu mahali hapa wamefungwa, na leo Mungu anakwenda kuwafungua. Kuna watu wamesumbuliwa na magonjwa kwa muda mrefu, na Roho Mtakatifu leo anakwenda kuwafungua mahali hapa. Tuendelee tu kuabudu wakati tunaendelea kutafakari, wengine wakiendelea kusogea, tutawaombea. Najua kuna watu wanatamani waombee shida zao, usiwe na haraka. Roho Mtakatifu atakuhudumia. Mungu atakwenda kuachilia neema na kibali katika viwanja hivi. Endelea tu kuimba huo wimbo taratibu wakati tunaenda kuomba kwa ajili ya kama kuna mtu mwingine bado hajaokoka, yamkini uko barabarani umeshangaa huko. Hii ni neema, hatujui siku nyingine, hatujui kesho asubuhi kunatokea nini, hatujui baada ya dakika 2, baada ya dakika 10 mbele nini kitatokea. Kwa hiyo tunaendelea kutoa nafasi kwa yule ambaye anahitaji kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Asante Tracy, asante Tracy. Basi ninyi ambao mko hapa mbele kwa ajili ya neno lako ambalo nimesikia kwa siku ya leo. Asante kwa ajili ya ujumbe ambao nimesikia kwa mtumishi wako.
Asante kwa ajili ya ujumbe niliosikia kwa mtumishi wako.
Ninakupokea kuanzia leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nakupokea kuanzia leo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Naomba ufute jina langu.
Naomba nifute jina langu.
Naomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Naomba nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Na kuanzia leo nakupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Na kuanzia leo nakupokea kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo na siku zote za maisha yangu, naomba unisaidie Roho Mtakatifu.
Kuanzia leo na siku zote za naomba nisaidie.
Naomba unisaidie Roho Mtakatifu
Naomba nisaidie Roho Mtakatifu nisirudi nyuma katika maisha ya wokovu.
nisirudi nyuma katika maisha ya wokovu. Basi funga macho yako nikuombee, baada ya kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Nisaidie tu wale ambao ni wahudumu kuweka mikono juu ya watumishi wa Mungu hawa, wakati wale ambao wanaandikisha majina wakijiandaa, natamani tukaombe kwa ajili ya wagonjwa, lakini pia leo nahitaji tuombe kwa ajili ya watoto pia. Kwa hiyo wale walimu wataweka watoto tayari, natamani tuamke baraka kwa ajili yao. Naomba tuombee watumishi wa Mungu hawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema na nguvu yako na uwepo wako na Roho Mtakatifu. Mungu, watoto wako hawa wamekupokea kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Yesu, ninawakabidhi mikononi mwako Roho Mtakatifu. Baba, hatuna Mungu na hatuna mfalme kama wewe. Wamekupokea Yesu Kristo. Baba, naomba wasaidie na wafunike kwa damu yako. Kuanzia leo Yesu Kristo hatarudi nyuma Bwana. Ninawafunika mikononi mwako Bwana. Ninawafunika damuni mwako Yesu Kristo. Neema yako na nguvu yako Baba isimame juu yao. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawakabidhi mbele za uso wako. Wasirudi nyuma Baba, wasirudishwe nyuma na nguvu za giza, bali wasaidie wakulie wokovu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kuokoka kwao Baba, wasijute tena wa vita. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ikarabandere bosika. Naomba msaidie huyu bibi hapa. Naomba msaidie huyu bibi hapa. Karabandere bosika. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema na nguvu yako Bwana. Asante kwa ajili ya uwepo wako na nguvu yako. Katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na nguvu yako Baba isimame juu yake Mfalme. Ukiwasaidia na kuwafunika kwa damu yako. Ninaamini Yesu amekupokea Baba. Maisha yao hatajuta Yesu Kristo, bali utawafunika kwa damu yako Bwana, na nguvu yako na uwepo wako na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru Mungu, ninasema asante kwa ajili ya neema na nguvu yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema na nguvu yako Baba, achilia nguvu zako na uwepo wako na Roho yako Mtakatifu Yesu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakuinua Baba, ninakutukuza Mfalme, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, na wewe ni Baba unastahili, na wewe ni Mungu umetukuka, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru.